Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo Fasta na nikujuze tu na nikupe hongera kwamba kama umesubscribe Bongo Fasta basi umefanya kitu cha sahihi, na kama bado haujasubscribe Bongo Fasta basi ni wakati wako muhimu kabisa kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa pamoja na story mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila wakati, na story hizi zote zinaandaliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo feel free kuweza kuzitazama, lakini pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment ya kila video, nasi tutaweza kusoma ujumbe wako. Sasa masaa 20 yaliyopita msanii Ommy Dimpoz aliweza kutoa nyimbo yake ambayo inaitwa kwa jina la Hello, na ameweza kumshirikisha MwanaFA kwenye nyimbo hiyo hapo. Ni moja kati ya nyimbo nzuri sana na nyimbo ambazo zinafurahisha sana na nyimbo zinazoburudisha. Kwa hiyo kama hujaitazama basi ni wakati wako kwenda kuitazama kwenye chaneli yake. Lakini kama pia umeitazama, kuna vitu vichache ambavyo nimekuandalia ambavyo nahisi unaweza kuwa unavifahamu au hauvifahamu, basi ni nafasi yangu kuweza kukujuza kama Bongo Fasta, lakini pia kukuweka kwenye nafasi ambayo unaweza kuwa unafahamu vitu vingi sana bila kuweza kupata tabu wala kuweza kuvuja jasho, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Sasa huu wimbo wa Hello umerekodiwa na producer Abidadi kutoka hapa Tanzania, lakini video yake imeweza kushutiwa na director Kevin Bosco Jr kutoka Kenya ambaye ana kampuni yake inaitwa Above the Rim. Lakini kuna vitu vichache pia ambavyo nimekuandalia kuhusiana na hii video. Jambo jingine la kufahamu kuhusiana na nyimbo hii hapa ya Ommy Dimpoz ni kwamba beat yake ukiisikiliza vizuri inafanana kwa zaidi ya asilimia 60 na nyimbo ya Latifa ambayo iliimbwa na msanii MB Dogg ambayo ilitoka mwaka 2010 kwenye albamu yake ilikuwa inaitwa MB Dogg Mziki, na albamu hiyo iliweza kurekodiwa na kampuni iliyokuwa inaitwa Zeze Africa. Lakini sio kesi, inawezekana kwamba ni mahadhi tu yamefanana au ni beat tu, au inawezekana kwamba msanii mwenyewe alikuwa anaipenda hiyo nyimbo, kwa hiyo akaomba kwamba waweze kusample kidogo au waweze kutumia mahadhi ya nyimbo ya MB Dogg ya Latifa, na hatujajua kama kuna makubaliano kati yao, lakini ukisikiliza vizuri unasikia kabisa kwamba kuna beat kama ya Latifa hivi inasikika nyuma yake, ni kama mahadhi yanaendana hivi, na kuna vitu vichache tu vimeongezeka, lakini pia hata mashairi yameimbwa tofauti kabisa na Ommy Dimpoz na vile ambavyo aliimba MB Dogg kwenye nyimbo yake ya Latifa. Jambo jingine la kuweza kufahamu kuhusiana na Hello ya Ommy Dimpoz ni kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Ommy Dimpoz kuweza kushirikiana na msanii MwanaFA. Japokuwa mwaka 2013 kuna picha iliweza kupigwa na ikawa inasambaa mtandaoni ambapo ilimuonyesha MwanaFA akiwa na AY akiwa na Ommy Dimpoz, lakini pia wakiwa na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la J Martins, na watu wakawa wanafikiria kwamba kuna collab inakuja kati ya watu hao wanne, lakini badala yake mwaka 2013 AY na FA waliweza kutoa nyimbo yao iliyokuwa inaitwa Cheza Bila Kukunja Goti ambao walimshirikisha J Martin, lakini ilipofika mwaka 2014 Ommy Dimpoz naye akatoa nyimbo yake aliyomshirikisha J Martin ambayo inaitwa Tupogo. Kwa hiyo watu hawa waliweza kukutana wakiwa kwenye picha moja kwa Makochali MJ Records. Ni kwamba hawakuwa na nyimbo ya pamoja, bali walikuwa na msanii ambayo kila mmoja aliweza kushirikiana naye kwenye nyimbo yake ya tofauti. MwanaFA na AY walikutana naye kwenye Cheza Bila Kukunja Goti, lakini Ommy Dimpoz akakutana naye kwenye nyimbo iliyokuwa inaitwa Tupogo ambayo ilitoka mwaka 2014. Lakini pia kitu kingine cha kufahamu ni kwamba hii ni nyimbo ya nne ambayo imetolewa na Ommy Dimpoz tangu aweze kupona au tangu aweze kutoka hospitali. Nyimbo yake ya kwanza ilikuwa ni Wewe, ambayo alikuwa akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana alivyokuwa anajisikia wakati anaumwa na jinsi gani alipitia kipindi kigumu sana. Lakini baadaye akaja akatoa nyimbo ilikuwa inaitwa You Are The Best ambayo ilikuwa ni nyimbo nzuri sana, ilipendwa sana mtaani. Lakini nyimbo nyingine akaja akatoa na msanii Petra ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la One and Only, na hivi sasa hivi ameweza kutoa nyimbo hii hapa inayoitwa Hello ambaye amemshirikisha MwanaFA. Kwa hiyo hii ni nyimbo yake ya nne, ukiacha nyimbo ambayo waliimba na wasanii wengine wa Rockstar kama vile Alikiba pamoja na kina Chidi. Na kama hujaitazama video hii hapa ya Ommy Dimpoz ya Hello, basi ni nafasi yangu kuweza kusimulia story kidogo ya hii nyimbo. Nyimbo hii hapa inahusiana na mtu ambaye amempoteza mpenzi wake, na mpenzi wake huyo aliondoka akiwa yeye mwenyewe hafahamu kwamba kosa lake ni nini. Kwa hiyo Ommy Dimpoz analia kama alitorokwa na mpenzi hivi, ambaye Ommy Dimpoz mwenyewe hafahamu kwa nini mpenzi huyo aliondoka, hajui alimkosea nini, lakini bado anampenda huyo mwanamke na anatamani kwamba waweze kurudiana, japokuwa mwanamke huyo aliondoka kwa vurugu na alimuacha Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz bado anampenda na anakiri kwamba anatamani mwanamke huyo arudi, na anamwimbia kwamba endapo atasikia ujumbe wake kupitia nyimbo basi aweze kumpigia, waweze kuongea, maybe wanaweza kuwa pamoja tena. Na hata kwenye verse aliyoimba MwanaFA pia vivyo hivyo kwamba anaongelea kitu kile kile kwamba anahitaji mpenzi wake arudi, japokuwa Mpenzi huyo aliondoka na inaonekana sasa hivi anakula starehe mbalimbali na anaishi maisha tofauti na yale ambayo alikuwa akiishi mwanzo. Kwa hiyo bado anampenda, japokuwa mpenzi huyo alimwacha kwa dharau, alimwacha akiwa amemletea vitu ambavyo viliashiria kwamba mpenzi huyo hakuwa anampenda au hakuwa ameachukulia serious mahusiano yao. Kwa hiyo hiyo ndio story kiufupi. Ni nyimbo nzuri sana, unaweza ukaitazama, lakini pia usisite kutoa maoni yako hapa kuhusiana na hivi nilivyokuelekeza. Lakini pia kama hujaitazama basi nenda moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Ommy Dimpoz, utaikuta kule, uitazame. Ukishaitazama rudi hapa tena tazama pia, utoe maoni yako kwenye sehemu ya comment ili niweze kufahamu kwamba kuna mtu ameitazama hii video na ameelewa kitu ambacho nimekizungumzia. Tukutane tena kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kushare video hii hapa na rafiki yako.